Mimi kwa majina naitwa Thopias Ogola, mbunge mtarajiwa. Very soon nitakuwa na nyinyi bungeni. Halo, nikisema kitu ya kwanza, kianza kwa James Orengo kwanza. James Orengo huyo ni alikuwa mbunge wangu, akakuwa minister wangu wa ardhi, akakuwa senator, saa hii ni governor. Na Orengo, mimi nataka kuambia serikali kitu moja. Tafadhali my friends, mandugu zangu, huwa nasikia Ruto akijiita ati mandugu zangu ama jameni. Nataka kuambia Ruto hivi, tuachie Orengo. Musipeleke Orengo mahali popote my friend. Sababu Orengo mwenyewe wakati alikuja State House mulimuita kama governor wa Siaya akuje awapee mawaidha. Na sasa hii poison ilitoka wapi? Hata wewe Orengo, wewe mwenyewe nakuuliza hii poison ilitoka wapi? Tafadhali. Hakuna mahali, hakuna jinsi mtu anaweza enda State House na amalize mwezi moja bila kuongea na wananchi. Si mungekuwa mmevunja hiyo nini yake ya ugavana? Sababu haja attend hata meeting ya ugavana seat. In which way, my friend? Hello? Hakuna kitu, hakuna, no way. Sababu Orengo mwenyewe wao ndio wamepatia Kenya mpaka Kenya ikakuwa sisi tunaweza simama hapa tuongee kwa malele hivi. Hakuna watu wengine. As a lawyer. Yes, of course. Huh? Orengo mwenyewe wao ndio walipigania vita kutoka enzi ya Moi na Kenyatta, wakawekea Wakenya uhuru ya kuongea vile tunaongea hivi. Sasa mbona mnataka kummaliza saa hii akiwa mzee? Ha? Naweza pima Orengo na James nani? Babu Owino. Enzi ya kina hiyo rika, wakati Orengo alikuwa anafuatia Wakenya, alikuwa na umri kama Babu Owino hapa Embakasi. Yes, of course. Hello. Sasa ile vita yenye alikuwa anafightia Wakenya ndio sahihi hata Babu Owino pia anafightia Wakenya. Yes. Yaani ukue huru, uko nchi yako, sio ati uko nchi yako na unachimbwa chini. No. Ati ukibeba kichwa twanga nyundo, enda chini. No way. Hiyo ilikuwa enzi ya Moi bwana. Serikali ya Kenya bwana, tupange bwana. Tutawapanga. Halo? Haya, tukitoka hapo nataka kuuliza serikali, tangu Orengo aende State House mpaka saa hii ako wapi na anagonjeka wapi na mbona hajaongea kutoka siku hiyo? Saa hii inaenda almost one month. Kwani wewe gavana anaweza kaa, niulize hata wananchi, gavana anaweza kaa mwezi mmoja bila kuongea? Ni nini imemfanya? Kumaanisha kuna kitu alifanyiwa. Haya, nikitoka hapo turudi kwa hii ya Kasongo ya kusema ati yeye ndio best. Okay, best is best. Hey. Best is best. Lakini ni best in which way? Huh? We ni daktari. Hiyo udaktari tangu ufanye kazi na Moi, Moi hajakuita daktari. Ha? Kenyatta hajakuita daktari. Kibaki hajakuita daktari.
Malizia, malizia mbunge.
Ngoja.
Time, time, time.
Uhuru hajakuita daktari. Sasa wewe hii udaktari ulisomea wapi?
Halo? Nauliza wananchi, sio Ruto. Nauliza wananchi, hiyo daktari alisomea wapi? Haya, hiyo tutoke hapo, lakini fanya kazi bwana. Wewe fanya kazi, kazi ni yako.
Utakuja tena.
Haya, ile ingine
Utakuja kuongelea hiyo.
ni gani? Moja.
Bunge, time. Utakuja kuongea ingine.
Okay, time.
Yeah.
Okay, sawa. Thank you.
Utarudi tena.
Haya, nikimalizia, Serikali ya Kenya, ha? Wajue ya kwamba Wakenya pia wako na akili kuliko serikali.
Thank you so much, Mr. Speaker. Honorable member, I salute you, but try not to make the debate boring. Bunge power, Bunge power again. Mi nikiongea kuhusu mambo ya Orengo, wenyewe kama Wakenya hatuwezi furahia sana cause it's okay. Tangu Orengo aende State House, Orengo hajawahi onekana tena in public. Hatujui ni nini. But to me, I cannot speculate. I cannot speculate and I cannot say with certainty ya kwamba Orengo ndiye alitweet. Maybe that Twitter ilitoka tu kwa social media. Mi sijaiona. Another thing hapo on the same note, Orengo is very long in politics. Orengo must know the dirty side of politics and the clean side of politics and what politics entails and contains. James Aggrey Orengo started his political career longer time than Raila Odinga. He must have known nikipitia hapa ni pazuri, nikipitia hapa ni pabaya. As I've said that I cannot say with any certainty and speculate. But if at all James Orengo is ill, I personally, I can wish him quick recovery so that he can continue serving the people of Ugenya, the people of Siaya County as their governor, because they are missing so much his services. Nikirudi kwa William Ruto, alisema he is the best ikilinganishwa na watangulizi wake. Mi nakubaliana na yeye sababu dunia hii usipojisifu nani atakusifu? Let's take for instance Kenya. Wacha tu, wacha Tanzania, wacha Uganda. Kenya usipojisifu nani atakusifu? And to add on top, ikiwa kuna msichana mwenye amewahi na wanaume wanne, we ndio mwanaume wa nne kati ya wale yule wa kwanza, wa pili, wa tatu, we ndio wa nne. We utamwambia huyo msichana aje? Si we ndio the best among wale wote wenye amewahi wachana na wao. Kwa hivyo William Ruto ako sawa, saa hii yeye ndio ako na msichana, lazima aseme I'm the best. So What's awaiting for him, vile huyu msichana atamwambia kama cause yeye anasema, unajua darling, I'm the best. Msichana anangoja na yeye siku ya harusi yenye atamwambia, ataprove yeye wrong or right.
Obwakire ande ikoratiga.
Wakenya wataprove William Ruto wrong or right on the ballot, whether he was the best among the best. Hapo pia nimepita tu haraka haraka hivyo. Kwa hizi bunge, I can call that a splinter group. Na katika hizi bunge mkae mkijua kitu kimoja, ndio kwa maana mimi hasa Juna ndio huyo amesimama hapo. Mimi katika hizi bunge zote sijawahi tamani mimi nichaguliwe kitu yoyote. Mimi nikisimama hivyo natoa tu mjadala yangu, kama ni kukosoa serikali nakosoa, then I go my way. Kuna watu wengine katika hizi bunge wanajua hapa kuna pesa inakuliwa, kuna pesa. So ni nani anajua kama hii ni kanisa, kesho mtu anasema pana pasta anakula pesa pale, kesho kutwa yeye anaenda kufungua kanisa ingine, anatoka tu hapa anasema pana, yule pasta simuoni vizuri, anakula pesa yetu. Ama pasta anapata pesa mingi, kesho anafungua tu the next door, ndio yeye pia afanye nini, apate. Ndio kwa maana hizi.